Mchakato wa uchaguzi na Murtaza Mangungu kutetea kiti chake cha mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba ambaye anahudumu zaidi kwa upande wa wanachama. Sasa leo tunaitizama nafasi na nguvu pengine ya viongozi wa kuchaguliwa zaidi katika klabu ya soka ya Simba katika kuhakikisha wanaratibu na kusimamia pia haki ile ya wanasimba kuelekea katika mfumo wa mabadiliko ambao unaendelea kunadiwa zaidi katika vilabu hivi vikubwa zaidi katika soka la hapa nyumbani Tanzania. Sasa katika kulipatia ufafanuzi hili tumefanya mazungumzo maalum na Abdulaziz Mrisho Mgawe Wamba. Huyu ni mchambuzi wa soka aliyebobea katika masuala ya kiuchumi zaidi, na hapa anatuhabarisha kuhusiana na swala hili baada ya mchakato wa uchaguzi wa klabu ya soka ya Simba siku ya jana na Murtaza Mangungu kufanikiwa kutetea kiti chake. Abdulaziz Mrisho Mgawe, katiba ya klabu ya soka ya Simba ni kwa namna gani imetoa mamlaka ama mwanya kwa viongozi ambao wamechaguliwa kama kina Murtaza Mangungu na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi kuwa na nguvu ya maamuzi ndani ya klabu ya soka ya Simba?
Lazima tujue kabisa kwamba kuna mabadiliko ya kiuendeshaji ndani ya klabu ya soka ya Simba. Hichi kilichofanyika ni upande wa 51% kwamba hawa 51% wamechagua mwenyekiti wao, wamechagua wajumbe wa bodi ambao watakwenda kuungana na upande wa mwekezaji kuweza kujadili mambo kadha wa kadha katika muundo wa biashara ambao ni kampuni ya Simba Sports Club Limited Liability Company, ambako sasa kule kutakuwa kuna wajumbe wa bodi kutoka kwa mwekezaji na wajumbe wa bodi kutoka kwa wanachama. Kwa pamoja wanajadili juu ya biashara inayohusu mpira, biashara inayohusu klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo njia pekee ya kusema kwamba wanaweza kwenda kutetea maslahi ya wanachama wale ambao wanabeba 51% inategemea kwa kiwango kikubwa chombo kinachotoa hayo mamlaka na nguvu ya wao kuweza kutetea maslahi. Chombo hicho ni katiba ya Simba Sports Club. Sasa tukiangalia katiba ya Simba Sports Club, mfano ukisoma ibara ya kwanza, yani ile sura ya kwanza, masharti ya jumla, ukienda ukisoma ibara ya 27, pamoja na ukisoma ibara ya 9 uamuzi wa wanachama, ukisoma ibara ya 10 muundo wa wanachama, pamoja na ibara ya 11 haki za mwanachama, zinaainisha kwa kiwango gani hawa wanachama wa kuchaguliwa wanaweza kuwa na nguvu au kutokuwa na nguvu. Chombo chenye maamuzi na mamlaka cha juu ndani ya Simba Sports Club ni bodi ya wakurugenzi, na hawa wanakwenda kuunda bodi ya wakurugenzi. Tafsiri yake ni kwamba kuanzia mwenyekiti Mzee Mangungu pamoja na wajumbe wake kina Asha Baraka wanayo kazi ya msingi ya kwenda unajua wengi wanaamini labda biashara inakwenda ni kama ugomvi baina ya mwekezaji na hao wenye 51%. Hapana, ni advocacy communication, ni mawasiliano yenye ushawishi ili kuwepo na win-win situation, kuwepo na hali ya kunufaika kwa pande zote mbili, kwa maana ya wale wenye 51% wanufaike na huyu mwekezaji mwenye 49% aweze kunufaika. Kwa hiyo kwa sababu uchaguzi uko huku kwenye 51%, maana yake ni kwamba chombo kinachoweza kuwapa mamlaka ya nani ateuliwe, sifa ni zipi, na anapochaguliwa majukumu yake ni yapi, ni katiba ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako, naamini kabisa kinachoweza kuwasaidia viongozi hao waliochaguliwa ni kurejea kwenye katiba inawataka wafanye nini wanapokuwa kama ni wajumbe wa bodi, anapokuwa ni mwenyekiti wa club.
Abdul, ukiitizama ripoti iliyotolewa jana inaainisha kwamba Simba inapata milioni 17 kwa mwaka kutoka kwa wanachama. Ndo hawa sasa Murtaza Mangungu anakwenda kuwawakilisha kwenda kwa wale wenye asilimia 51. Uhuru wa utekelezaji na usimamizi wa katiba kwa ajili ya kusimamia maslahi ya hawa asilimia 49 unakwenda kusimamia kwa kiwango gani katika hili?
Uhuru unategemea sana namna ambavyo upande wa 51% umeweza kuwa na financial contribution, kwa maana ya mchango wa kifedha.
Kwa sababu hapa kinachofanyika ni muungano baina ya mwenye nacho na mwenye nacho. Yaani Simba Sports Club ilikuwa ni taasisi ama ni klabu ambayo ilijenga reputation kwa muda mrefu, isipokuwa ilikosa mtaji. Sasa ndio maana kwa kupitia sheria namba 12 iliyoanzisha Baraza la Michezo la Taifa na marekebisho yake namba 6 ya mwaka 1971 ilitoa mwanya kwamba kwa vilabu hivi vilivyoanzishwa na wanachama, endapo vinataka kuuza hisa zake vipi, nini vinapaswa kufanya. Ndio maana pakaja na ile kanuni namba 442 ya mwaka 99 ambapo sasa ikatoa mwanya kwa Simba Sports Club kuenda katika mfumo wa mabadiliko. Sasa ili uwe na nguvu katika muungano huu ni lazima uwe na financial muscles, kwa sababu Mo anaweka bilioni 20, 51% mnaweka shilingi ngapi? Kama mtakuwa hamna chochote mlichokiweka, kama ambavyo taarifa zimetoka kwamba upande wa asilimia 51 walikuwa kwa michango wanachama tu ni milioni 17, tafsiri yake ni kwamba watakosa nguvu wale wanaowawakilisha, kwa sababu kila watakapokuwa wakizungumza watakuwa wakijibiwa katika eneo la fedha kwamba nyinyi mnataka hili, lakini hili haliwezekani kwa sababu linahusisha fedha na nyinyi fedha hamna. Kwa jambo la kwanza kwa waliochaguliwa ni kutengeneza mfumo thabiti wa kuona kwamba kila mwanachama wa Simba Sports Club awe sehemu ya uchumi wa klabu, kwa maana kwa mfano kuwa na program za kadi kama ambavyo Yanga wanafanya, kwa maana ya kuona namna merchandise ambavyo zinaingia, kwa sababu sasa hivi kinachoingia kwenye Simba Sports Club kila unachokiona sasa hivi kinachojihusianisha na Simba kinaenda kwenye kampuni ambayo kampuni hiyo wamiliki wake ni wawili. Kuna mmoja anamiliki 51% ambao ni wanachama na mwingine anamiliki 49%. Kwa hiyo maamuzi ya ile kampuni juu ya tusajili mchezaji gani, tusafiri tuweke kempu wapi, kwa nini huyu, kwa nini tuingie mkataba wa huyu kwenye merchandise, yanategemea uwakilishi wa wanachama kwa maana 51% na upande wa mwekezaji. Sasa upande wa mwekezaji wanapokuja wanakuwa na nguvu kwa sababu ndiye mtu anayetoa fedha. Tukizungumza swala la kupeleka timu Marekani, alafu akajitokeza mjumbe wa bodi ama wajumbe baadhi wa bodi kutoka kwa wanachama wakasema timu isiende Marekani, wataulizwa nyinyi mchango wenu ni upi kutoka kwenye 51%? Majibu yanakuwa ni kwamba hatuna mchango. Kama hatuna mchango, tafsiri yake tunabidi tumsikilize mwekezaji. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba ili kupata nguvu ya kuweza kuzungumza katika vikao vya bodi ya wakurugenzi, cha kwanza ni namna katiba yao ilivyowapa mamlaka, lakini cha pili ni kuwa na financial muscles, kuwa na nguvu ya kifedha ili waweze kuwa na sauti inayofanana na mwekezaji. Tofauti na hapo ni kwamba sauti ya mwekezaji ndio itakayotawala kwenye vikao.
Au ni mazungumzo maalum na Abdulaziz Mrisho Mgawe Wamba, mchambuzi wa kabumbu, lakini pia amebobea katika masuala ya kiuchumi, akitoa mtazamo wake na ufafanuzi kuhusiana na namna ambavyo katiba ya Lunyasi Wekundu wa Msimbazi klabu ya soka Simba inazungumza kuhusiana na nguvu ya viongozi wa kuchaguliwa ndani ya club katika kuhakikisha wanasimama ipasavyo zaidi kwenye maslahi ya ile asilimia 51, katika kuhakikisha 49 wananufaika kwa eneo lao, lakini pia asilimia 51 wananufaika kwa eneo lao zaidi. Kwa mujibu wa ripoti ya mapato na matumizi na bajeti ya Simba, hii asilimia 51 wanachangia milioni 17 tu kwa msimu jana. Tumeona hiyo taarifa iliweza kutolewa katika mkutano wa siku ya jana wa Simba. Unaiona bado hii nguvu yao ipo Kimwaga, kwa namna ambavyo Abdulaziz Mrisho Mgawe ametoa ufafanuzi kuhusiana na swala hili.
Kwa jinsi ambavyo mambo yalivyo na uongozi mpya ambao upo sasa hivi, naweza kusema pengine ni ule ule, ila mabadiliko yamefanyika hasa katika nafasi za wajumbe. Strategies na mipango ndio kitu ambacho kinachagiza hasa kwa wao kuweza kuhakikisha basi wanafanikisha hili, kwamba katika ile fedha ambayo wao wataipata kama viongozi pamoja na wanachama, basi inakuwa inazungumzika hasa kuwafanya wao watakuwa na ile nguvu ya kuzungumza. Kuna kitu ambacho amekizungumza hapo Abdulaziz mwishoni kabisa kwamba Unapokuwa hauna mambo ya financial, yani uko poor financial, it means that mwekezaji atakuwa na nguvu sana ya kuzungumza. Yani leo hii anaweza katoka Mo akasema bana, mimi pengine nataka mtu fulani aondoke, mtu fulani nataka awepo, kwa sababu ana nguvu katika club na amewekeza fedha nyingi. Na nyinyi mnakuwa hamna ile nguvu kubwa katika financial. Kwa hiyo nategemea kuona hilo ambao wataenda kufanya kazi. Maana pia kuna vitu ambavyo wamevizungumza hapo Aziz, na akitolea mfano kwa upande wa Young Africans, masuala mazima ya kadi, sijui wanachama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni swala ambalo inabidi kuweza kulifanyia mwendelezo ambao utakuwa ni mzuri ama ni mkazo. Kitu ambacho pengine wakaona kama akifanya hivyo wakapanga strategies ambazo ni nzuri, huenda akafanikiwa. Hakuna jambo ambalo linashindikana kwa club kubwa kama hizi kama Simba, kwa sababu ni klabu ambazo zina mashabiki ambao ni wengi. Kuna mashabiki wa kila lika, kuna ambao pengine unabidi kuchukua nguvu nyingi sana kuweza kuwafundisha ama kuweza kuelekeza ama kuweza kuwaingiza katika mfumo unataka wewe, lakini kuna ingine ni swala kidogo tu. Kwa hiyo ni jinsi ambavyo unacheza na akili zao ama jinsi ambavyo unatengeneza mifumo ambayo itakuwa ni mizuri ya kuhakikisha jambo lako linakaa sawa na kila kitu kinakuwa katika mlengo ambao ni wa manufaa hasa katika club.